Kwamba bana, kwa nini kipindi cha kwanza wa suluhu, cha pili ndio nakuja kupigwa goli mbili? Uongo, wamedili nao bana, msituie aibu bana, hebu legeza. Washikaji wakalegeza wakagonga goli mbili. Uongo, wana Simba, nawaambieni ukweli. Wameenda kupanga kule, Simba bado ni mbovu, watoto wadogodogo wanakemea. Wanapumua pumua bado. Kwa kifupi, mimi bado ni bingwa na nitazidi kutamba na nimekuja kuwatambia. Sisi ni wana Israeli.
Yeah.
Sisi hapa sio wananchi, ni wana Israeli. Sifa ya mwana Israeli ya kwanza ndio tunatengeneza, ndio wanaoua mabomu, manyuklia wakina Yesu. Sisi ni wana Israeli, alikamo ni mwana Israeli bana.
Shetani, tumeona magoli ya Simba, magoli yote ya kiufundi yamepigwa nje ya 18 na magoli yote ya kifundi. Kafunga Debora Fernandes, kwa wao wanamuita Fernandes, wanamfananisha na Bruno Fernandes wa klabu ya Manchester United pamoja na Kevin Barua. Ni magoli ambayo yanaonekana yatakuwa tishio sana mechi yenu dhidi ya Young Africans tarehe 8. Unazungumziaje magoli ya Simba?
Simba kafunga goli mbili, zimeonekana kwenye media, zimeonekana, lakini hakuna goli la kiufundi. Goli la pili la bahati mbaya, la kwanza wamechomeka. Lakini hiki kikosi cha Rwanda tumekikagua kwenye media, kumbe ni kikosi ambacho kimefeli, kimeisha, wachezaji wao wote wamesajili ndani. Sasa hao wangekutana mimi singewabomoa goli 10. Hivi unaijua Yanga, unamjua Aziz Ki, unamjua Chama wewe, unamjua Yao kwa pale round about kuna nani? Round about nani anacheza pale? Si Aucho. Diallo unamjua wewe. Sasa ukiongelea Yanga, Yanga sasa hivi imevuka. Imeshavuka, imeshaenda kule mbele. Yaani kwa hiyo kwamba ukiongelea Yanga unaongelea Barcelona. Sisi sio koro. Sisi tunapira biriani, tuna viongozi wenye akili timamu. Kwa kifupi, Simba wasifurahi, bado Simba ni mbovu na itazidi kufungwa, na bado sisi tunashukuru. Washabiki wa Simba wamshukuru sana Ahmed Ally. Ahmed Ally kawamshamsha sana, ndio maana wamekuja. Lakini asingekuwa Ahmed Ally Simba ingekufa kabisa. Ile shemaji limepambana. Nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano kichwa cha Ahmed Ally kiwekwe kwenye singi la choo, alafu cha Ally Kamwe kiwekwe kwenye shilingi 1000.
Ni mchezaji gani labda ambaye amekuvutia wa Simba?
Mchezaji wa Simba leo nivutia labda nasema Kagere wa nyuma ndio nilikuwa namkubali. Lakini wa sasa hivi wote hakuna chochote kile. Mimi nampenda Aziz Ki kwanza na mashuti makubwa. Alafu ukija ukamwangalia pale Yao Kouassi anakimbia, kuna Max mzee wa kuchomekea. Yule ni baraa, yule katoka mbinguni. Yule ana muhuri mgongoni wa Mungu. Pata, nendeni ukacheze mpira duniani. Aziz Ki kwenye paja na muhuri wa Mungu. Pacha wewe kipaji chako ni mpira. Aucho wewe kapigwa pacha. Sasa Shabalala yeye kabemendo akaja kufanya mazoezi na bado yuko uongo. Hila. Nataka niongee mbele ya vyombo vya habari. Ndugu waandishi wa habari, hii sio comedy. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Hamisa, shemeji yetu. Tulikuwa tunamuomba Hamisa apunguze mapenzi kwa Aziz Ki, asifanye mambo sana. So unajua wanawake hata kama wewe ni bingwa. Tulikuwa tunaomba asije akawa kama Dulla Makabila. Eti Dulla Makabila nani huyu mpigana ngumi yule? Anaitwa nani?
Mandonga.
Acha Mandonga yule. Yule sasa hivi kaferi. Dula Mbabe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Hamisa kwa sasa hivi tunaomba kwanza umwache Aziz Ki. Aziz Ki ana kibarua tarehe 8 na anaanza ligi. Kaeni mbali naye, umpe mapenzi yale ya juu juu, baby baby. Usije kumpa yale tunaopewa mpaka tunasahau mama zetu. Tunaomba kwanza please Hamisa. Mwachieni kwanza kidogo.
Penalti ya Simba uliona?
Penalti ya Simba nimeiona, kwa kuwa yule jamaa na Malienge kapiga pembeni. Yule jamaa kabisa ni mbovu.
Penalti sahihi ile?
Ile penalti ni sahihi lakini refa yuko sawa. Ila mpigaji yenyewe ni mbovu. Eti Simba kasajili kikosi kwa ajili ya kuja kuifunga Yanga. Yaani Simba kasajili kwa ajili ya namba 2. Hiyo inawezekana. Lakini kuna timu kama 5 hawezi kuzifunga. Akiwemo Azam, Coast, nani mwingine huyu hapa Mashujaa, sijui nani nimemsahau. Singida, zote zinamfunga. Ila mimi Yanga mwanzo mwisho hakuna timu kwenye ligi tena nifunga. Na mwaka huu Yanga sio kombe la klabu bingwa, wanikate pua.
Wafanyaje?
Wanasema kwamba mmelangua tiketi ili mjaze kama wao ambao wamejaza kwa hamasa ya mashabiki.
Siku zote ukimwacha ex wako lazima utamwongelea maneno mabaya, kumbe alikufanyia mazuri. Huyu Simba ni ex wetu. Kwa hiyo lazima tuongelee mabaya. Yanga katuacha mbali. Lazima tuongelee mabaya huyu ex wetu. Hao mjanielewa. Sisi tumenunua tiketi haya. Washabiki wa Simba wa Yanga wako wangapi duniani? Tuko wengi, yani Tanzania tuko watu milioni 50, milioni 45 da Yanga Africa, milioni 5 Simba. Sisi tupo wengi na hapa ni bado. Na hii jezi ya Yanga mpya 45,000 ndogo, tununue jezi 200,000. Sisi tuko sawa, tuna viongozi. Akili moja ya engineer sasa na akili zote ya viongozi wetu wa koro. Wote Yanga na Simba wapi wapi na wapi? Utuongelea sisi sio koro eti. Hebu ambie wewe.
Wewe Makolo utalinganisha na sisi?
Hawawezi.
Sisi ndio Yanga bana. Sisi tuna raha, tuna enjoy. Yanga inanikuna ndugu mwandishi wa habari, nakunwa na Yanga.
Kesho ndio siku yenu. Una kipi zaidi, surprise gani ambayo unatamani iwepo pale hapa kesho?
Kuna wachezaji wa wasanii kama Konde Boy. Oh, ameloa, ameloa, amenyeshewa na katoto kameloa, kameloa, alafu baadaye anacheza. Anafeka kuna nani, kuna wale wanaochana hip hop. Alafu kuna nani huyo Diamond anaimba nyimbo gani? Oh, ya kanyaga. Watakuwepo na kuwa na ndege. Sisi Alikiba. Eti kaja mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Kaja kaja na kimediari kinakuja eti kama Kimasai kinaruka. Uongo, wanapeni moyo, Simba ni mbovu. Sisi tunapila biriani. Angalia South Africa, Kaizer Chiefs kaweka kikosi na watu wengi hivi. Tumembomoa goli 4, alafu yeye Kaizer Chiefs alikuja hapa akamla Simba ngapi? No, huwezi kuchukua Yanga.
Alifungwa hapa.
Simba alifungwa
Kaizer alifungwa goli 3-0 Hapa hapa.
kule. Hapa Kaizer alifunga goli 4.
Oi, Kaizer hapa alifungwa na Simba.
Mimi ni mfuatiliaji, subiri basi, utaki kunitoa kwenye mchezo. Simba mbovu alifungwa Simba.
Simba hapa alishinda goli 3-0.
Sikiliza, Simba alienda Kaizer Chiefs akamfunga goli 3.
Hapa ndo alishinda Simba goli 3.
Sawa, anyway yuko sawa. Lakini maana Kaizer Chiefs mimi sawa.
Kule ndo alifungwa goli 4.
Haya, Simba yeye Simba kule kapigwa goli ngapi? Chuma ngapi? Sasa tarehe 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, wanikate sikio moja la kulia, walipeleke kwa mke wangu, wasema hili ndio sikio wanaolisikia sauti ile baby. Wakinikata la kulia na washtaki hadi ni hili ubaya ubwela, maana yake ni kifua cha kupangusia mafua, ndio ubaya ubwela. Wasitudanganye hapa, ubaya ni kitambaa, ubwela mafua. Mshabiki wa Yanga yoyote nunue kifua akapangusia nini mafua, ndio ubaya ubwela. Ila sisi ni wana Israeli, JSM ni mwana Israeli, wewe ni mwana Israeli.
Israeli
Wana Israeli ndio sisi mabingwa wa Afrika watarajiwa. Mwaka huu nachukua kombe la klabu bingwa nileta ndani. Injinia na JSM walivyosajili kikosi hawajakisajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Sisi huko hatuna shida nako. Sisi tuna shida ya klabu bingwa. Mwaka huu mwali wa kafu, wallahi wa billahi, wana Yanga tunampeleka pale Jangwani. Nina kikosi Mamelodi Sundowns nimemweka wakanidhulumu mimi. Nimemweka Mamelodi mimi. Nimempiga mtu hapa, kila timu iliyokuja Mwarabu kafa 3 hapa. Simba shaka kumfunga Mwarabu.
4.
Injinia kwa aliyoyafanya ni makubwa, hata tumpe gari bado. Nilikuwa naomba injinia shilingi 10,000 kichukulie kichwa chake kiweke cha injinia, kafanya makubwa. Hey, kakuza ligi. Hao naongea uongo wana Yanga, basi mnaniona? Injinia kafanya makubwa. Tumpe nini? Ally Kamwe anaongea vizuri, anahamasisha. Msemaji kama Ally Kamwe duniani utamtoa wapi? Ally Kamwe amepigwa muhuri hapa na Mungu. Nendeni kwa msemaji wa Yanga. Wengine wanadakia. Media yetu. Ndugu.
Anamchangia.